Chanzo kingine ni exclusive photoshoot ya msanii na mashabiki zake, ambayo msanii anapokwenda kwenye show yake anakuwa na session maalum ambayo inaitwa meet and greet, ambapo ile session inahusisha msanii kukutana na mashabiki, tunasema ni exclusive access ya shabiki kwa msanii na kufanya naye photoshoot, kupiga naye picha anayoitaka, lakini hiyo photoshoot analipia. Maana yake shabiki analipia. Kwa mfano unakuta ana access ya kukutana na msanii, kusalimiana naye na kupiga naye picha, ambayo kwa picha moja unakuta shabiki analipia shilingi milioni 6, milioni 3, milioni 2. Kitu ambacho wasanii ambao wamethibitika kufanya hivyo, kwa mfano Chris Brown amekuwa akifanya hivyo mara nyingi. Na kwa Afrika siwezi kusemea kwamba Nigeria nathibitisha, lakini hichi ni chanzo ambacho nimekiongeza kwamba ni miongoni mwa chanzo muhimu tu kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unakwenda kwenye show, msanii anakwenda, kuna viingilio vyake, lakini vile viingilio kuna package maalum ambayo kwamba hiyo package itajumuisha ni access ya mashabiki kwa msanii na kufanya na kupiga picha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vyanzo vikuu na muhimu vya mapato ya msanii wa muziki. Kwa hivyo ni vyanzo muhimu vikuu. Inawezekana vipo vyanzo vingine vidogo vidogo ambavyo pengine inawezekana sijavizungumza, unaweza kuwa unavifahamu ama la hasha. Lakini hivi ndivyo ambavyo kiukweli msanii akivitumia vizuri basi utajirisho upo, ama msanii anaweza akapata utajiri wa kutosha kabisa. Sasa wasanii wa Tanzania ili waweze kufanikiwa na waweze kuwa matajiri sasa kidogo, angalau waanze kulingana ama kuwazidi kiwezekana, kama watakuwa na jitihada za makusudi wawazidi wa Nigeria ama na wasanii wengine wa Afrika, kipi wanatakiwa kufanya? Basi ni hivi kwamba msanii anahitaji kufanya kazi na managers, different managers. Huwezi kuwa na manager mmoja. Msanii anapaswa kuwa na personal manager. Msanii anapaswa kuwa na tour au road manager. Msanii anapaswa kuwa na business manager. Msanii anapaswa kuwa na business au marketing manager. Muhimu sana hawa watu kuwa nao, na mtu anaye play role kubwa ya kibiashara sasa ni huyo business manager. Lakini most of wasanii ambao tuko nao ama wasanii wetu hasa Tanzania, unakuta yuko na manager mmoja tu ambaye actually ni personal manager ambaye yeye kazi yake asilimia kubwa ni hiyo kusimamia kazi zake, mwisho wa siku kunegotiate deals na vitu kama hivyo. Lakini anapaswa kuwa na manager ambaye ni typical business oriented manager ambaye sasa huyu ndo anaweza akashauri sana kwenye masuala ya uwekezaji wa msanii, na msanii anaweza akatumia jina lake vizuri, akatumia kipaji chake vizuri, akatumia mziki wake vizuri kwa kuwa na multi source revenues, multi source of income, yani vyanzo vingi vya mapato hivi vinaweza kawa generated na huyu anaitwa business manager. Na nafikiri hapo tutatoboa kuliko msanii kuwa na manager mmoja, na most of them unakuta tu kwamba ana experience tu ya labda ni kwa sababu tu ana experience ya muziki ama pengine tu yes, kwa kifupi ni hivyo kwamba unahitaji watu, msanii anahitaji watu wengi, kwa sababu unapokuwa na business manager ni mtu mzuri kukushauri kwenye masuala ya kibiashara. Lakini pia hizo vyanzo vyote nilikuwa navisema, sio lazima msanii uvifanye wewe mwenyewe. Zipo kampuni ambazo zipo zinatafuta deals. Kwa mfano nilikuwa naongelea mambo ya movies, kupeleka ma soundtrack, kuhusu mambo ya games. Zipo agency ambazo zinafanya kazi, unaweza ukashirikiana nazo na zinaweza kukutafutia hizo deal, na baadaye unaona unapata kati yao na unapata kati yako, mnaondoka. Kuna kampuni agency ambazo zinatafuta deals za fashion shows hizi ambazo unaweza ukaenda kwenye ma event, film events, ukaenda ukafanya kazi, wakapata chao na ukapata chako. Kwa hiyo sio lazima uipate mwenyewe direct kama ambavyo pengine inawezekana wasanii wengi wanafikiri kazi iko hivyo. Kwa hiyo artist he must work with different professionals kwenye kazi yake ili aweze kipaji chake ama mziki wake uweze kuprosper vizuri. Yeah, kitu kama hicho.